Aweza sasa dhambi zako kukufutia. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mtazame, oh, oh, mtazame, mtazame, oh, Yahweh, mtazame, oh, mtazame, oh, Yahweh. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mtazame, oh, Yahweh, oh, mtazame, oh, mtazame, tazame, Yahweh. Usiwe na shaka, Mungu amesema hakuna lilo lisasa. Hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mtazame, oh, hivi sasa Tazame shida zako, mtazame, oh Yahweh, oh mtazame. Mpendwa, usitazame shida unazopitia, wala usitazame matatizo yote unayoyapitia, uwapo nyumbani, uwapo katika kazi zako. Tunajua ya kwamba wengi tunapitia mambo magumu, tunapitia mambo mazito katika maisha yetu, magonjwa, umasikini, mambo ya ulimwengu yametulemea. Lakini tenzi ya rohoni namba 45 inatuambia ya kwamba tumtazame Yesu, nawe utapata kuishi. Ndugu yangu, mtazame Mungu huyo aliyeangikwa pale msalabani, Yesu, utapata kuishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mtazame, oh, oh, mtazame, mtazame, oh, hivi sasa acha kutazama shida zako, mtazame, oh, hivi sasa. Imba ukimaanisha kutoka moyoni mwako, oh, mtazame, mtazame, oh, hivi sasa tena mtazame, oh. Asante sana.
Amen.
Amen.
Ule wema hujaufikia moyoni, unaamini nitaufikia.
The goodness you've not yet gotten to, in your heart you believe you'll get to that.
Lako Mkristo ni kujitaabisha kwa la Mungu na kujitahidi kama tulivyosoma jana.
You as a Christian is to suffer in that of God, and you labor. As we read yesterday,
Anasema neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, kwamba twajitaabisha na kujitahidi kwa sababu tunamwamini Bwana, kwamba hata shida zilizoko na amani ambayo hatujaifikia, yeye ni Mungu wa watu wote aokoaye.
it says it's a word that should be trusted, that we suffer and we labor because we trust in the Lord. That even the problems that are there and the peace we've not yet gotten, He's God of all and He saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Siliwe tumaini hilo moyoni mwako mle.
And that is the hope in your heart.
Ndio mimi nilikuwa nalo.
I had it in my heart.
Nina tabu, nina mashaka, nina kutofaulu kwingi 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 kwingi.
I had problems, I had tribulations and a lot of failures.
Shetani alikuwa anataka nikate tamaa, nijute.
The devil wanted me to give up and regret.
Haya, wazazi walinisomesha wakadhani ndio nitawaokoa.
All the parents schooled me, they thought I will help them.
Hata mjomba akanisomea, wewe mjomba unasema hata hutaki kazi, waenda kushika kazi sio na mshahara, utarudi hapa uniambie ni kweli mjomba ulisema.
Even my uncle summoned me and he told me, you are not seeking employment. You are going to do a work where you will not be paid. You will come back here and say, it's true, uncle, you said.
Na wakati huo alikuwa anasuka kikapu.
And that time he was weaving a basket.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua mashaka haya yote na tabu hizi zote na kutofaulu kote huku ni pepo anataka nikate tamaa, nijute nilikosea kumwamini Mungu wa mwanzilishi, nione nilifanya makosa.
I knew all those tribulations, all these problems, and all the lack of success. It is the devil who wants me to despair and regret that I was wrong to choose God of the founder. I feel I made a mistake.
Lakini nikisoma Biblia linasema yeye amchaye Bwana kwake kutakuwa heri Mkeo atakuwa mzabibu zao katika vyumba vyako, katika nyumba yako.
But when I read the Bible, it says, he who fears the Lord, he will be blessed And the wife will be like a fruitful vine, like a fruitful vine.
Sasa nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba,
So I believe they will have a house with rooms.
wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
His children will be like olive plants round about the table.
Nikaamini madhaifu haya na tabu hizi zitaondoka.
I believe these problems will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaamini hivyo mimi, tabu hizi na mashaka haya yataondoka.
I believe that these problems and these tribulations will go away.
Basi langu mimi ni kujitaabisha.
Then I have to suffer.
Sina shilingi, lakini kifua kimeanza kupona.
I don't have a shilling, but I had gotten some healing.
Nina mikono inaweza kushika nyundo nifanye kazi ya Mungu.
I have hands, I can hold a hammer and do God's work.
Najitaabisha, kila nikiamuka niko hapa hapa.
I suffer whenever I wake up, I'm here.
Nikiamuka niko Rimba yuko wapi? Niko hapa.
Where is Rimba?
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi? Niko hapa.
Where are you?
Haya, bomoeni hapa, vunjeni hapa, upande pale.
Here I am. Do this and break this and go up there.
Haleluya.
Hallelujah.
So maisha ni safari.
So life is a journey.
Wengine mwataka tayari umeokoka leo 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 uone mema haya, mwezi mmoja uone kila kitu kimekuwa sawa, ni mwaka kila kitu kiwe sawa.
You want to be saved today, then you get the blessings already. After a month, you realize everything to be okay.
Kuokoka ni safari, safari, safari.
Salvation is a journey
Natoka imani mpaka imani.
from faith to faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka imani mpaka imani.
From one faith to another.
Watu husema Roma haikujengwa kwa siku moja.
People say that Rome was not built in a day.
Wewe wataka Roma yako ijengwe kwa siku moja, tayari mema huku mema yale.
You want your Rome to be built in a day?
Umeshinda vita gani?
Which battle have you overcome?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vita gani umeshinda
Which battle have you fought
ndio uhesabiwe kustahili mema unayotaka?
for you to be counted worthy for the goodness you want?
Umeshinda vita gani?
Which battle have you overcome?
Umejitahidi nini?
Where have you been diligent?
Haleluya. Mungu naye anaangalia umejitabisha kwa yapi, umejitahidi kwa yapi,
Hallelujah. God also looks. Where have you suffered? In what have you labored?
umejitoa kwa yapi.
Where have you offered yourself?
Anaangalia.
He looks at that.